Naam, hello ladies and gentlemen and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari ambayo nimeweza kupokea hivi sasa mtandaoni, habari na ambayo imeweza kufanya nikasema wacha ni share hii story na watu wangu wa Jibamba TV. Ladies and gentlemen, tunavyoweza kujua wote, jana it was on Monday na jana ilikuwa ni siku ya Obinna Show Live. Pale katika Obinna Show Live jana tuliweza kuona mambo, tukaona mambo yalichemka pale. Tuliweza kuona na Kenyan Prince akiwa na mke wake pale, the Mziza's family, tukaona mambo mengi sana, guest walikuwa wengi, tukaenjoy sana. So kama huja subscribe ama huja watch hizo video, make sure you go and rewatch it because ziko pale online, ziko pale kwa Obinna TV Extra. Naam, ladies and gentlemen, kuna habari ambazo Oga Obinna aliweza kushare hiyo jana, habari na ambapo I was like, oh, this man is thinking upstairs. I'm like, this man anajua kitu anafanya, like huyu jamaa anazidi kupanua ama kufungua akili ya watu wake na kufanya that this and this is supposed to be done like this. Yani huyu jamaa ni jamaa ambaye anajua kuoperate team yake. Naam, ladies and gentlemen, before Obinna Show Live jana ianze, yeah? Obviously tukaona Oga Obinna May alikuwa amefika pale, kuna Pamela Leo alikuwa amefika pale, kuna Omosha alikuwa amefika pale, kila mtu wakina Munez, wakina nani na nani tena huyu mnono anaitwa nani? Huyu jamaa wangu mnono beshi wangu sana alikuwa amefika pale. So watu wa Kabda walikuwa wamefika pale, watu wengi walikuwa wamepita, wakina Pamela Lay, yani like hiyo timu ya Obinna TV live show yote ilikuwa imefika pale. So ladies and gentlemen, wakati na ambapo hiyo show ilikuwa inatakakana ianze, so obvious Oga Obinna alikuwa ameingia late, lakini kuna guest ambao pia alikuwa amesha already kuingia. So Oga Obinna akaingia late. So wakati na ambapo Oga Obinna aliingia late, ikabidi Oga Obinna asalamiane watu. Mwenye tunajua wote obvious, mimi sasa ukinipata nimekaa kwa hii kiti na wewe ndio umeingia, obvious wewe unatakana unisalamie. So Oga Obinna was like, let me go and greet my people and my people. So wakati na ambapo Oga Obinna aliweza kusalamia watu, akasalamia kina Muneza, akasalamia kina Omosho, akasalamia kila mtu. Wakati ambapo Oga Obinna aliweza kufikia kusalamia Pamela Alei, Pamela Alei aliweza kupeana Oga Obinna mkono nusu like, eh? Unajua hiyo kasalamia Slay Queens hivi, jambo na ambalo haikupendeza Oga Obinna. Ukiangalia action reaction ya Oga Obinna hakufurahia, na Oga Obinna kafanya kuwakalisha chini na kuwafunza dignity ama kuwafunza tabia na design ambayo mtu anatakana usalamie mtu mwenzako. So ladies and gentlemen, tuliweza kuona wakati na ambapo Pamela Alei aliweza kusalamia Oga Obinna kwa kumpea mkono nusu, Oga Obinna aliweza kukasirika na hiyo reaction na akaanza kumfunza akamwambia, ukisalamia mtu be presentable. Salamia mtu hivi, hello, I'm Majoka Music, how are you doing? Kuwa na confidence ukaongea na mtu, yani be presentable ukisalamia mtu so that can communicate something to you, jambo na ambalo Pamela Alei hakuwa anaelewa, ama kama alikuwa anaelewa alikuwa anafanya ile kupuuza. Na hii sparking reaction ya watu kwa comments, watu wakasema Pamela Alei is now misbehaving. Pamela Alei ni kama ameanza kuonyesha tumadarau kwa Oga Obinna. Pamela Alei, first of all, tuliweza kuona jinsi Pamela Alei akianza kugombanisha demu wa Facebook. Wakati na ambapo Pamela Alei aliweza kugombanisha demu wa Facebook, watu wakakuja wakaattack Pamela Alei vibaya sana. Watu wakaambia Pamela Alei iwapo ataenda kucross demu wa Facebook, they will cause her even to move away from Oga Obinna. Watu wakakuja wakaambia demu Pamela Alei ukweli, wakaambia tabia yako urekebike. Kama hutarekebika, you're going to move away from Oga Obinna ama from Obinna TV show live. Because Oga Obinna atasikiza fans wake, because fans wakikataa wewe, Oga Obinna hawezi lose brand because of you, Pamela Alei. Na ni jambo ambayo jana tena tumeweza kuona Pamela Alei, watu wote wanasalamia Oga Obinna na heshima, mtu anakuja hivi, how are you mister? How are you Mr. Bossy? I'm fulani fulani, I'm Munez. How are you doing? Oga Obinna anasema I'm fine, I'm also Oga Obinna, how are you doing? Umeshindaje? Uko presentable, unasalamia mtu hivi, alafu muna salamu ilikuwa sawa, lakini kufikia kwa Pamela Alei, Pamela Alei hakufanya kitu ambaye ni mzuri. Pamela Alei anapeana Oga Obinna kwa mkono nusu hivi. Hata Oga Obinna akasema no, when you greet somebody be presentable. Kuwa tu na heshima yako. Hata kama una story na huyo mtu but msalamie tu, mwambie kwa aje, kwa salama, niko salama. Yes. Na your business continues. So tukirudi kwa story ya Pamela Alei na demu wa Facebook, kuna wakati wa demu wa Facebook tena Pamela Alei aliweza kuattack demu wa Facebook na hiyo tabia, akaanza kusema demu wa Facebook achane na Obinna, ata Obinna ni wake, sijui nini nini nini. Ndio mafans wa demu wa Facebook wakaja wakaattack Pamela Alei, wakasema wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtoto ambaye umekuwa ukipiga kelele juzi TikTok, wewe hata sasa hivi tunataka utulie tulie hapo na ufanye vitu na ambazo ziko right, at least ujaribu kuwa raise account yako.
Because Pamela Lay ni mtu ambaye tumeweza kuona hata akishare vitu zake TikTok, ni mtoto na ambaye ni kadogo, nataka supportiwe tu ainuke juu, lakini tabia ambaye ameanza inaweza mfanya arudi chini. Huyo ni boss wako. Boss wako anapokuongelesha, be eye to eye contact. Muangalie boss wako na heshima, muangalie vizuri, msalamie na heshima, vitu kama hizo. Ukipenda boss wako mkono nusu, jambo na ambalo OGA OBINNA hakufurahia, ikafanya OGA OBINNA akasimamisha hiyo timu yote, akaita wote, akaanza kuwafunza kama watoto wadogo, design ambayo unaweza salamia mtu, design ambayo kunaweza kuwa presentable kwa mtu, design ambayo kuzungumza na mtu. Eh? So mimi nikaona hii story lazima tushare na nyinyi ladies and gentlemen. Hata wewe ukienda kukaribiana na mtu, salamia mtu na heshima. Ambia mtu, "How are you doing? I'm Majoka Music, I'm coming from Busia. I want to do this and this and this, or I have come here because of this and this and this and this." Na ina mambo inakuwa presentable. Lakini wewe umeenda, "How are you?" Umepeleka kama mkono kadogo hivi, umefanya nini? So ni jambo ambayo story ambayo haikupendeza OGA OBINNA hata kidogo. Na kwa Pamela Lay watu wakazidi kucomment wakisema kuwa iwapo Pamela Lay atazidi kufanya hiyo tabia yake, atapoteza kitu na ambayo ni ya muhimu sana kutoka kwa OGA OBINNA, na OGA OBINNA ndiye akuchukue. Jua OGA OBINNA ameona kitu kwako. Pamela Alei, OGA OBINNA so that he can do something, he has a potential, but Pamela Alei right now ameanza kumisuse that opportunity. Ameanza kumisuse hiyo opportunity. Hakuna kitu ingine tunaweza sema, because there is no way you can tell me that your boss anakam kukusalamia but wewe hauna mood ya boss yako. You can't tell me hata huwezi kuwa na mood ya boss wako. Manze, that person is the one paying you there. Huyo ndo mtu amekuleta kwa timeline. In fact, Pamela Lay, we were expecting you to have now, right now, your channel. We were expecting you to have a show. Si kupiga kelele TikTok. Because this opportunity, by the time utatoka OGA OBINNA, you will lose this opportunity. Wakina Baba County amekuwa hapo. Baba County amekuwa hiyo position umekuwa. You can see what Baba County is now undergoing. Baba County aliweza kuonekana kwa Liz Kawela pamoja nini nini, mafans amemtoka. Sisi kama timu OBINNA, team Baby, hatutang'ang'ana na wewe. Tukiona tabia yako iko mbaya tutakutoka. So Pamela Lay, we have to think upstairs na ujue ni nini utakana ufanye hapo OGA OBINNA TV. Sasa hivi tungekuwa tumeona wewe uko na channel ya YouTube channel that is very serious. Ungekuwa unaweka content yako hapo sasa hivi tunakufuata, tunakusubscribia, tunakuview. By the time itafika less useme, "Ah, nimechoka na OGA OBINNA," ama OGA OBINNA aseme nataka ni raise mtu mwingine, umeshatosheka, lakini si kwenda pale kuharibu brand yako. Because Pamela Lay once alikuwa TikTok, alikuwa na brand. Watu walikuwa na mfollow, like you are just doing things good na ongea Kiingereza yako iko sawa. Lakini the moment umeingia kwa OGA OBINNA TV umechange. Hata tabia zimechange. Jambo na ambalo itafanya watu wa kurudisha nyuma, jambo na ambalo itafanya watu wa kukataa, ama jambo na ambalo itafanya brand yako irudi chini, na ikishairudi chini ni hivyo. Sasa Baba County is facing a lot more. Kwa sababu gani? Baba County unaweza kuonekana Liz Kawela na mafans wa OGA OBINNA wako wanataka hivyo. Huyo ni mtu na ambaye hako anataka baby, ni mtu ambaye amefanya hata wiki lisho ikaisha, ni mtu ambaye hata watoto wa OGA OBINNA wenyewe hawako wanampenda. Wewe unaenda kuanza kukana huyo mtu, jambo na ambalo limefanya Baba County sasa ameanza ku lose fan base. Hatutaki hata kusikia mambo na Baba County sasa. Watu wengi hata hawataki kusikia mambo. Yaani kwa sababu kusema Baba County, watu wengi hata like ile upendo ya kitambo imeisha, just like iko lakini imeanza kuisha. So Pamela Lay, make sure unaenda kurectify on your things, na bila shaka mambo itakuwa amazing sana na hakuna kitu itakuwa inakusumbua. So I'm your co-host Majoka Music ndani ya Jemima TV. Kama unajua subscribe this channel, make sure you subscribe this channel tukutane to 100K subscribers, na bila shaka mambo itakuwa amazing. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye.